Tukisubiri kuukaribisha mwaka mpya, kumekuwepo na ongezeko la visa vya ajali za barabarani, huku basi moja la abiria likipoteza mwelekeo na kubingiria kwenye barabara kuu ya Mombasa. Nao maafisa wa idara ya trafiki mjini Malindi wakiwataka waendeshaji bodaboda kuvaa kofia maalum kuambatana na sheria mpya za trafiki.
Visa vya ongezeko la ajali za barabarani vinazidi kuongezeka hasa humu jijini kutokana na mvua kubwa inaendelea kunyesha. Hii leo watu kadhaa walijeruhiwa katika matukio tofauti hapa jijini baada ya magari yao kuhusika katika ajali. Katika ajali ya kwanza, basi la abiria lilipoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa katika barabara kuu ya Mombasa. Katika ajali nyingine, basi la wanafunzi lilihusika katika ajali baada ya dereva wa basi hilo kupoteza mwelekeo na kuingia kwenye mtaro. Walioshuhudia kisa hicho wanasema dereva wa basi hilo alikuwa akikwepa kugonga matatu ndiposa akapoteza mwelekeo. Madereva wa mabasi haya mawili walipata majeraha madogo. Wito umetolewa kwa madereva kuwa waangalifu hasa katika msimu huu wa mvua, ikizingatiwa kuwa baadhi ya barabara zimefurika kutokana na mvua kubwa inayonyesha. Na hatimaye maafisa ya idara ya trafiki mjini Malindi imewaamuru waendeshaji wote wa bodaboda mjini humo kuvaa kofia pamoja na majaketi maalum. Kamanda wa trafiki Bernard Imbaya amewalaumu waendeshaji hao bodaboda kwa kutowapa abiria wao kofia na majaketi licha ya sheria za mpya za trafiki kuwataka kufanya hivyo.
Ningeomba tafadhali muvae helmet kwa sababu inasaidia kichwa yako in case of any accident.
Changamoto kubwa ni kwamba vijana wazingatie haswa sheria za barabarani.